Sasa baada ya mwanadada Rita Norbert kuvujisha voice note za mdogo wake Diamond Platnumz Idi Santos kupitia ukurasa wake wa Instagram alipokuwa akimwombea msamaha ili aweze kurudiana na kaka yake Diamond Platnumz, taarifa zimemfikia mke halali wa Diamond Platnumz Zuchu, na ameshindwa kabisa kuvumilia kitendo hicho na kumlima Diamond Platnumz ambaye ni mume wake bonge moja la block. Kama ambavyo unaweza ukaona hapa ukiingia kwenye ukurasa wake Zuchu na kusearch watu ambao wamemfollow au ambao wamewafollow yeye Zuchu, huwezi kuona jina la Diamond Platnumz ukisearch hapo. Sasa hiyo inaonyesha moja kwa moja Diamond Platnumz kashachezea tofali. Maana sio block tena, hili ni tofali tena nene. Sasa nafikiri unaweza ukaona namna gani ambavyo hili suala liko serious, kwa sababu kuna baadhi ya wadau walishaanza kuzungumza kwamba mwanadada Rita anajaribu kutafuta kiki tu kwa Diamond Platnumz, anajaribu kutembelea jina la mnyama Simba, lakini hamna chochote. Sasa kama una akili timamu, nafikiri hapo utakuwa umeunganisha dots na umeweza kupata kitu fulani kwamba kuna shida katikati yao. Yawezekana ni kweli Diamond Platnumz alikuwa anaendelea kubembeleza mzigo kwa mwanadada Rita, lakini ndio hivyo, end of the day imeonekanika mwanadada Rita amemkatalia mnyama Simba. Pengine Diamond Platnumz yeye alikuwa anajihisi kwamba ni mwanaume fulani ambaye ana uwezo wa kufanya kitu chochote wakati wowote na kumpata mwanamke yoyote anayemtaka kwa wakati wowote au muda wowote, lakini kwa mwanadada Rita hiyo imekuwa tofauti, yeye amempa no na kumdhalilisha juu. Just imagine, yani unapigwa kikumbo, unapigwa chini, alafu unadhalilishwa juu na mzigo upewi. Just imagine bro. Inaumaga sana hiyo. Anyway, mwisho wa siku ndio wanaume wenyewe kukataliwa na kukubaliwa ni moja kati ya matokeo au majibu ukitaka kupata vitu vizuri. So it is what it is. Mimi ni the baddest boy Mbabe Ninja in town. Tuendelee kusubiria kama kutakuwa kuna update yoyote, maybe Diamond Platnumz ataitoa au Zuchu. Sisi tupo hapa kwa ajili ya kukuletea updates za namna hiyo. Mimi ni the baddest boy Mbabe Ninja in town, Duncan 99, na hii hapa ni Landlord Updates. Until next time. Bye bye.